Matarajio yenu sasa kama wananchi kwenda kwenye mchezo wa Jumamosi, tunaamini kwamba kujaza uwanja itakuwa sehemu ya kuwanyong'onyesha Al Hilal kwa jukwaani nje ya uwanja, achilia mbali na kile ambacho kitakwenda kutokea ndani ya picha ambayo tunawaachia jeshi lenu la wachezaji 11 ambalo mwalimu Nabi ataamua kulitumia kwa siku hiyo. Matarajio yako kama shabiki, kama mwanachama yako wapi dhidi ya mashabiki wenzako ambao kimsingi ndio mnakwenda kuwanyong'onyesha Al Hilal mkiwa jukwaani?
Kwa muda mrefu tumekuwa tukiomba kwamba tuwe na timu iliyokuwa bora na imara ili iweze kutupa mataji. Na mimi binafsi nimesoma elimu ya ukocha, naelewa timu ikiwa na beki wazuri inaweza kukupa makombe, timu ikiwa na strikers wazuri inaweza kukupa ushindi kwenye mechi. Sasa Yanga ina strikers wazuri, ina beki nzuri, manake ni timu ambayo inakwenda kutupa vitu vingi, mafanikio mengi. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa sisi kama mashabiki ambao ni wachezaji wa 12 twende tukasapoti klabu yetu, kwa sababu Mwarabu akija pale akiona vitochi vile tumewasha na nini, dakika 90 hatukai kwenye viti tunashangilia, yeye mwenyewe atapagawa, kwa sababu yeye mwenyewe ukienda nyumbani kwake utakuta mashabiki kama hao wanajaa na wanavurugu kichizi. So sisi lazima pia tuwaoneshe ukubwa wetu. So far kwenye quality wise tumewazidi, kwa sababu sisi ndio timu pekee ambayo kwenye level ya klabu bingwa tumeweza kushinda goli 9 kwenye mechi 2. Kwa hiyo hakuna timu nyingine yote yenye goli nyingi kuliko sisi. Hilo la kwanza. Kila pili, sisi ndio tuna mchezaji ambaye ana hat-trick 2. Umeelewa? Yaani unaweza kusema ni Black Haaland. Yaani Mayele ni kama Black Haaland. Kwa hiyo hivyo vyote wale Hilal wanavielewa, kwa hiyo wanajua wanakwenda kucheza na timu iliyokuwa bora kiasi gani. Na ndio maana unaona wanahangaika saizi, mara wameenda Kongo, mara wameenda wapi kufanya mazoezi. Yote hii ni uoga, kwa sababu wanajua wanakuja kucheza na klabu iliyokuwa bora, klabu iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo sasa mimi niseme waache wahangaike, ila wakirudi watapata dozi ambayo wanastahili. Na sisi tunatamani hii mechi tuimalize hapa hapa nyumbani, ili tukienda kule tunaenda hata kutafuta sare, wananchi wanakuja airport, tunaipokea timu, imeisha. Si umeelewa? Kwa hiyo wale watakufa tu kwa sababu ya timu tunayo, uwezo tunao na ubora tunao, ila mashabiki tu ndio wanatakiwa sasa waanikize tukajaze uwanja. Watu 60,000 sio wengi. Watu 30,000 wakiwalipia wenzao 30 tunakuwa 60, tumepiga full house. Tusapotiane.
Na mechi ya kirafiki ambayo walicheza Al Hilal dhidi ya mwanzoni ilielezwa ni TP Mazembe, kukaja taarifa kwamba ni timu ndo inayomilikiwa na mtoto wa tajiri wa TP Mazembe, walipoteza magoli 3-1. Inawapa nguvu ya kuwaona ni wanyonge kwenu?
Hamna, hiyo mechi approach yake ni tofauti. Inawezekana mwalimu alikuwa anataka kuangalia tu baadhi ya mifumo, alikuwa anatafuta match fitness na nini. Si hatuwezi tukatazama ile kama sehemu ya sisi kuwasoma wale Hilal. Sisi tulivyo, ukishakuja pale kwa Mkapa ndani ya dakika 5 tutakuwa tushakujua jinsi ulivyo, then tunakuchezea ule mpira wetu sisi tunaotaka. Ndio maana tukasema iwe mvua au jua, yani kwa vyovyote vile lazima afe. Kwa hiyo tuna utatua utoi ndani ya uwanja, tuna push to start ndani ya uwanja. Kwa hiyo itategemea wale tumewasoma vipi, tumewaelewa vipi na tuna uwezo wa kubadilika. Kikubwa ni pace and transition. Umeelewa? Yani kwamba unapopata mpira either ukiupoteza unawezaje kubadilika as a team kwenda kukaba kwa spidi, lakini mnapokuwa na mpira ni kiasi gani mmeweza kufanya transition ya kwenda sasa kwenye final third ya kushambulia na kuweza kupata ushindi. Sasa sisi tuna wachezaji wenye kasi, wakina Tuisila wapo, umeelewa? Tuna striker Mayele, Aziz Ki huku pembeni tunao wakina Shabani, wakina Shomari Kibwana. Kwa hiyo tuna uhakika timu yetu pembeni na spidi, ndio hapo Mwarabu utakapoenda kumuini. Si umeelewa? Ndio maana nasema hii mechi tunakwenda kushinda kwa sababu hiyo. Mchezaji wa kutupa goli pale yupo. Si umeelewa? Na Yanga uwezo ukacheza nayo dakika 90 isikufunge, hiyo kitu hakiwezekani. Ingekuwa hivyo basi kuna timu nyingi sana zinaitangulia Yanga, afu mechi ukija kuangalia full time Yanga anaongoza.
Mbona umecheka hapo? Timu nyingi
Yaani kwamba vitimu vingi vinakuwa havijielewi, havijiwezi, vidogo vidogo.
vidogo vidogo hapo.
Hata kuna timu nyingine tulicheza nayo hapa kwenye ngao.
Si Simba hao jamani.
Timu tumecheza nayo kwenye ngao, wewe ushapata goli. Badala ya kuiheshimu hii timu unaocheza nayo, defense kidogo, shambulia kwa kidogo kwa kustukiza ili una buy time dakika ziishe. Eti wao wanaifaa wanafunguka all the time, unaifungukia Yanga na Mayele. Ndio kile kilichotokea. Yopensi moto Mayele koleka biloko nyosokela ona nini ngaite wakalia chuma hizi mbili. Kwa hiyo lazima uiheshimu Yanga unapocheza nayo, usifunguke tu, ukifunguka unaadhibiwa. Si umeelewa? Kwa hata wakija tutawatandika kama wataamua kujiachia. Na hata wakisema wa defense, basi sisi Mayele yupo kule. Na si mfumo wetu unaeleweka, striker anabaki juu.
Na mwenyewe.
Imeisha hiyo kaka, imeisha.
Ni umekuwa sehemu ya waliokuwa wanawania nafasi ya kuwa afisa habari wa Young Africans. Mchakato umekamilika na afisa habari amepatikana, Ali Kamwe. Kiujumla mchakato umeonaje na huyu ambaye amepata nafasi? Ninyi kama mashabiki, wewe neno lako liko vipi kwenda kwa Ali Kamwe?
Mchakato ulikuwa poa tu, umeenda vizuri. Waliopata wamepata kulingana na vitu ambavyo klabu mahitaji. Kwa nataka mtu mwenye mahitaji haya. Mnaweza mkawa wote mna sifa moja, lakini mmoja ana nywele ndefu, mmoja ana nywele fupi. Kama watu wanataka mwenye nywele ndefu anaenda naye, kama wanataka mwenye nywele fupi anaenda naye. Natolea huo ni mfano. Kwa hiyo unaweza kawa wote mna sifa sawa, lakini huyu labda anaandika zaidi, huyu anaongea zaidi, huyu anatenda zaidi. Hao ni watu watatu tofauti. Kwa sababu ya mahitaji ndio maana unaona wale wamepata, sisi wengine tunatulia sasa kwa ajili ya kuwapa nguvu na kuwasupport. Cha msingi waliopata nafasi, tutengeneze ushirikiano, tusibaguane, tupendane. Umeelewa? Kwa sababu wote lengo letu, azma yetu ni kuisaidia klabu ya Yanga. Tukiwa na idea tunashirikishana, tunaipush timu yetu kwa pamoja. Kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombea fito. Ndio maana hata mimi nilivyokosa sijamind wala nini. Nimeona fresh tu.
Unamzungumziaje so far Ali Kamwe ambaye amepata hiyo nafasi?
Kumzungumzia kwa sababu sijakaa naye, sikuwa naye karibu, kwa hiyo namzungumzia, uwezo kumzungumzia mtu ambaye umfahamu vizuri. Umeelewa? Lakini kadri anavyozidi kufanya kazi ndiyo nitaweza kumzungumzia kwa sababu nitakuwa namuona anafanya kazi. So far ukisema mzungumzie, utamzungumzia yule ambaye ulikuwa unamuona akiwa anafanya kazi pale kwenye kituo kingine cha habari. Huyu anayefanya saizi mpaka afanye tumuone, alafu ndio tuweza kumzungumzia. Ila saizi tunaweza kumshauri kwa sababu anakwenda kuifanya ile kazi, unaweza kumshauri afanye 1 2 3, ila sio kumzungumzia. Hata yeye ukimwambia amzungumzie labda mtu fulani au rais fulani aliyopata urais kwenye nchi fulani, hamjui unamzungumziaje. Hapo sasa unataka mtu aanze kudanganya, kuongea na uongo ambao mimi sitaki. Na amwache afanye kazi, tutampima kwa mazingira na mahitaji na majukumu aliyopewa. Alafu siku ukiniambia bwana unamzungumzia, nakwambia bwana sasa hivi kulingana na hiki na hiki na hiki huyu jamaa yuko hivi, kulingana na hiki huyu jamaa atakiwa ongeze hiki. Yeah.
Kipi ambacho kwenye idara ya habari ya klabu yenu, wewe kama mtu ambaye ulikuwa unawania, ulikuwa unatamani sana kifanyike walau kwa ajili ya kukiboresha kama idara, lakini pia kama klabu ipate mafanikio kupitia idara hiyo?
Hiyo kwanza ni siri ya kambi, lakini kimoja tu kwamba ningeongeza kuwa chanzo cha mapato, kwa sababu Yanga inadili moja kwa moja na stakeholders ambao ni watu mbalimbali wanaofuatilia mpira ikiwemo mashabiki na wanachama. Kwa hiyo unakuja na ideas ambazo zitaisaidia klabu kufanya shughuli zake kiurahisi, wakati huo zinaingiza mapato. Umeelewa? Kwa hiyo ningekuja nao hilo. Haya mengine yanabaki kuwa siri ya kambi. Nitatumia kama kwa ajili ya kuwasaidia wenzangu waweze kwenda nayo, nitashauri kule ili wao, kwa sababu nikikwambia wewe utayafanyia kazi, kikutana nao wenyewe nitawaambia.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea Jumamosi.
Mashabiki wa Yanga, Jumamosi ni siku yetu, sherehe ndio siku ambayo tunakwenda kuandika historia. Tunatakiwa tumpige Mwarabu nje ndani. Lengo ni moja tu, tufike makundi. Wewe mwana Yanga, kama unatumia nguvu yako ya aina yote, wewe hakikisha unakuja uwanjani, hakikisha unafanya kila kinachowezekana kuisaidia klabu iweze kushinda. Na ikitokea kwenye ngazi ya familia, kwenye taasisi, makampuni, kuna mtu anataka kwenda na wewe una kipato, mnunulie tiketi aje.
Bana, shukrani na kila laheri.
Asante.
Bani Jimmy Kindoki huyo shabiki na mwanachama wa Young Africans ambaye amejitolea kuunda kampeni yake maalum ya kuwajaza wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi ya tarehe 8 pale ambapo atakwenda kukipiga dhidi ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Young Africans wameingia katika hatua hii ya kwanza baada ya kuwaondosha Zalan FC kutokea huko Sudani katika hatua ya awali kwa jumla ya magoli 9-0, wakishinda mchezo wa kwanza magoli 4 na baadaye mchezo wa pili wakishinda magoli 5-0. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Salia nasi Ayoma Media YouTube na Ayoma TV kule Instagram. Asante na endelea kuwa pamoja nasi.